Ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi chako bora ambacho unaendelea kukifuatilia kila wiki kupitia hapa Masjid Mtoro. Ni nukta 40 za maradhi ya moyo kutoka kwa Sheikh Abu Ibn Salim. Ikiwa leo ni kipindi ama section ya 13 tunaendelea hivi. Sheikh Abu, karibu sana.
Asante sana.
Naendelea kukaribisha kwa sababu wafuatiliaji ni wengi ambao wanafuatilia na comments nyingi nadhani unaziona hata kwenye mitandao ya kijamii, wanaomba nini tuongeze, nini tupunguze, lakini zaidi tu wanakisifu kipindi jinsi ambavyo unatoa ufafanuzi wa maradhi haya ya moyo. Leo mtazamaji wa Masjid Mtoro, tunaingia katika sehemu hii ya 13 ama episodi ya 13 kufuatilia ama kuchunguza mambo ya watu. Sheikh, ili ila kuchunguza hili mtazamaji, kuchunguza ama kufuatilia mambo ya watu.
Naam.
Vyema, niingie sasa moja kwa moja. Je, Sheikh, labda nikianza na swala hili, yafaa mke kuchunguza simu ya mumewe ama mume kuchunguza simu ya mkewe? Kwa sababu ni katika moja ya kufuatilia jambo hili ambalo si la kwako rasmi.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji wetu niseme wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia Sheikh Mungia, tunazungumzia gonjwa la mtu kufanya ujasusi, yani kwa lugha ya Kiarabu inakuwa ni ujasusi, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametukataza haya mambo ya ujasusi na Allah ametukataza pia.
Sallallahu alayhi wasallam.
Labda ndugu mtazamaji, unaweza ukastuka kidogo kwamba ukaona kwamba kama mada inarudiwa ile ya kufuatilia mtu mambo yasiyomuhusu na hili, lakini hapa kuna utofauti kidogo.
Naam.
Utofauti wake unakuja leo tunazungumzia ujasusi, na ujasusi ni albahthu an aurati nnas, ni mtu kupekenyua au kufichua yale mambo yaliyofichikana kwa watu.
Tayib.
Kama haitoshi, waluyub, na mtu akawa anafuatilia zile aibu za watu. Lakini pia kama haitoshi, wakashfu ma satarahu nnas, na kufichua. Kuna mtu ana mambo yake ya aibu akawa ameficha mwenyewe mambo yake, mtu akawa ni mwenye kuyafichua moja kwa moja. Allahu tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu.
Tayib.
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, ijtanibu kathiran minadh-dhann, jitengeni mno na gonjwa la dhana. Nadhani tulishalizungumza hili.
Tayib, tayib.
Inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika katika zile baadhi ya dhana mlizokuwa nazo ni makosa. Lakini wala tajassasu, Allah anatuambia wala msipekuane, wala tajassasu, wala msichimbuane, wala tajassasu, wala msitafutane undani. Yani kutafutana undani, Sheikh Mungia, umeanza na swali moja kwa moja kwamba mke kuchunguza simu ya mumewe au mume kuchunguza simu ya mkewe.
Naam. Mke kuchunguza simu ya mumewe ama mume kuchunguza simu ya mke. Naam.
Kisheria ni kwamba simu ya mke ni halali ya mume, lakini pia simu ya mume ni halali ya mke, kwa maana ya kwamba ni makosa makubwa mke kuweka password au mume kuweka password ambayo mkewe au mumewe hawezi kuitumia.
Tayib. Sawa.
Kwa maana inafikia hatua, Sheikh Mungia, una simu yako, loki yako mkeo haijui, namba ya siri ya kutoa hajui tena, pengine hata hiyo namba ya Tigo Pesa mkeo humwamini na kumpa kabisa. Sasa hili ni kutokujitambua kwa mume au mke. Kisheria inabidi mume ajue zile namba za siri za mkewe na mke ajue, sababu ndo msiri wake. Sasa kama hajui mke au mume, nani atakayejua mwingine? Lakini kwenye swala la kupekua, kwa maana mume akawa anapekua sasa simu ya mumewe hali ya kuwa mume kalala au mume kaenda chooni au mume anavizia mkewe yuko jikoni anapika, alafu tena na yeye akawa anapekua kwa siri. Hili ni kosa moja kwa moja. Allahu tabaraka wa taala anatuambia ijtanibu kathiran min adh-dhanni, Jiepusheni mno na dhana, inna ba'dha dhanni ithmun. Mpaka mume anafikia kufanya hivi, Sheikh Mungia, au mpaka mke anafikia kufanya hivi, lazima kadhania mke wangu au mume wangu ana tabia mbaya. Baada ya kuwa kamdhania, anampekua. Allah ndo anatuambia wala tajassasu, na wala msipekuane, wala tajassasu, na wala msichunguzane. Mke kama anataka kuangalia simu ya mumewe, aiangalie kipindi mumewe yupo, na mume anataka simu ya mkewe aangalie kipindi ambacho mwenziwe yupo. Ya nini sa kujificha ficha, hali ya kuwa mke wako mnalala kitanda kimoja au mume wako mnalala kitanda kimoja, alafu simu yake uitumie kwa wizi? Kwa hiyo kupekua kwa namna hii haifai, lakini mume kutumia simu ya mkewe ni jambo linalofaa na mke pia.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo, na studioni nikiwa na Sheikh Abu Salim. Leo tunazungumza sehemu hii ya 13, kufuatilia ama kuchunguza mambo ya mtu mwingine. Tumetolea mfano hapa wa mke kuchunguza simu ya mume ama mume kuchunguza simu ya mke. Hawa ni wanandoa, na umesema haijuzu ama si nzuri mke kuchukua simu ya mumewe kisiri siri ama mume kuchukua simu ya mke kisirisiri.
Naam. Naam. Kisirisiri.
Haya yanapofanyika ni moja ya makosa ambayo pia yanaweza kusababisha katika yale maradhi ambayo tumepita, ghadhabu na chuki zile za kule.
Naam. Naam.
Unadhani kimekosewa wapi hapa mpaka inakuwa mke anachunguza simu ya mume ama mume kuchunguza simu ya mke?
Kosa ni katika maradhi ya nyuma ambayo tuliyazungumza. Ima kuna maradhi tulizungumza, moja umimi, ubinafsi, kwa maana ya kwamba mume inapofikia kila siku, yani kuna mume kila siku anabadilisha password ya simu.
Naam.
Kuna mume kila siku, shekhe, kuna mwingine anachora michoro ya pattern kiasi kwamba ye mwenyewe anasahau kitu gani alichochora kuwa ni loki. Sasa hapa unakuta mume anakuwa namna hii, huu ni ubinafsi. Lakini mke sasa naye anadhania, yani mpaka zinakuwa pattern nyingi katika simu. Yani hii pattern bora useme naweka, kuweka pattern katika simu ni swala linalofaa, ni usalama kwako, inaweza kapotea simu, data zako zisionekane, data zako nyeti penginezo. Lakini kile kitendo mke hajui pattern ya mumewe, yani anahitaji simu, naomba kubipu au naomba kupiga, ni mpaka muombe mume. Hapa kuna ubinafsi tayari ambao upo. Hali ya kuwa wenyewe tunasema mke na mume ni kitu kimoja.
Kimoja.
Lakini jambo la pili ni ile dhana mbaya. Unapozidi ubinafsi kama hivi, kitu kinachokuja lazima mmoja atahisi huyu mwenzangu si mwaminifu katika ndoa. Na ndio maana pattern kila siku inabadilishwa. Leo unaingia password ni 2005, kesho ukija password 1987, kila siku ni loki mpya. Kwa hiyo hapa kunazalika gonjwa la dhana mbaya. Kwa nini? Na kwa nini ukibadilisha unishirikishi mwenzio kwamba namba yangu ya siri naweka hivi, labda watoto wasichezee na kadhalika. Kwa hiyo hapa kunakuwa kumetokana na yale maradhi mengine. Kwa hiyo nadhani nasaha zilizokuwa nzuri kwa sisi sote, tuangalie tukiweka password kwa ajili ya ulinzi kama ulinzi, basi si vibaya tumpe hata mke au mume ajue kwamba bwana, mimi password yangu ni hii. Shekhe, umedondoka ghafla, umekufa, una iPhone yako yani una iPhone pengine ndio shakufa, una iPhone yako iko ndani na mkeo hajui password ni zipi.
Simu inaokotwa pale.
Kwa hiyo maana yake pale umefanya gharama nyingine, hii simu kama itawezekanika kwenda kujulikanika. Sasa ni swala ambalo limezalika kutokana na yale maradhi mengineyo.
Kipindi ni nukta 40 za maradhi ya moyo kupitia hapa studio za Masjidi Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia nikiendelea na haya. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, msimamizi ili uweze kuyapata haya yakiwa na ubora wa hali ya juu ni Abedi Mbonda. Na labda Sheikh, nikija katika hili sala la pili sasa, watoto wanakuwa wapo katika familia, baba inaswihi kuchunguza nyendo za watoto wake?
Naam, kuna tofauti kati ya uchunguzi na malezi.
Naam.
Kwa maana baba kumchunguza mwanaye nyendo zake, hili ni swala linalofaa na sio swala la bahati mbaya, ni jukumu haswa baba, si gonjwa, kwa sababu huyo yupo kwenye milki yako.
Si gonjwa hili. Naam. Sawa.
Baba kumchunguza mume nani, baba kumchunguza mkewe pia ni jukumu lake.
Mtoto.
Mke kumchunguza mtoto ni jukumu lake.
Mke kumchunguza mume,
Tukirudi, mke kumchunguza mume ni jukumu lake, lakini kuna aina za uchunguzi. Haiwezekani mume anatoka usiku anakwambia natoka naenda sehemu kidogo.
naenda kazini.
Lazima mke atachunguza sehemu gani unayokwenda. Huu ndio uchunguzi wa mke. Lakini baba kuchunguza mtoto, leo katika jamii kuna maharibiko.
Mtoto anarudi saa 6 usiku, baba anampokea mtoto, anaingia ndani, alafu ukisema ufuatilie yenyewe ndio utakuwa umechunguza. Hapana. Leo kuna baadhi ya familia mtoto anafikia hatua kwamba chai nitakunywa na nyinyi nyumbani, lakini vitafunio vyenu mihogo mimi sitokula, nitanunua chapati.
Naam.
Pengine mtoto usiku hali nyumbani anasema mimi nishakula. Baba achunguzi swala hili kwa nini? Kuchunguza hapa sio kuingia kwenye ujasusi, isipokuwa kuchunguza hapa ni kuingia kwenye malezi.
Sawa.
Tukirudi kwa Mama Mariam alipokuwa akilelewa na Nabiullahi Zakaria. Nabiullahi Zakaria alioa mke anaitwa Lishau binti Faqud, lakini pia Mama Mariam mama yake anaitwa Hanat binti Faqud. Kwa hiyo wana udugu hawa. Mama Mariam alisema nikipata mtoto na mtoa wakfu mimi msikitini. Akapata mtoto wa kike, anasema niliweka nadhiri hiyo inakuwaje? Ikabidi ampeleke. Kipindi analelewa na Nabii Zakaria, Mama Mariam ilikuwa akiingia Nabii Zakaria katika mihrab anakuta kuna chakula. Anauliza, anna laki hadha, iki chakula umekipata wapi wewe? Kwa hiyo hapa huu ni upelelezi wa malezi. Kwa maana hiki chakula umepata wapi? Unakula chakula ambacho hakikupikwa nyumbani. Lakini leo baba mtoto anakuja na chipsi kuku wala hamuulizi. Baba leo mtoto anarudi nyumbani amenunuliwa simu wala huulizi. Anna laki hadha iko wapi? Lakini angalia huyu mtoto anayerudi na chips kuku haulizwi, huyu mtoto anayenunuliwa smartphone haulizwi. Mtoto huyu siku akija na mimba baba ndo anauliza anna laki hadha, umepata wapi huu ujauzito?
Mimba.
Lakini ilikuwa ulize tangu vile vitu anavyokuja navyo, kaja na kuku umepata wapi? Kaja na simu umepata wapi? Kwa hiyo baba au mama kumchunguza mtoto, haya ni malezi wala hauwi upelelezi.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, baba ama mama kumchunguza mtoto, haya ni malezi na si ugonjwa kama hivi ambavyo tunayapata haya. Na kila jambo linakuwa na mwanzo wake na mwisho wake. Haya tumeona kwamba mke kumchunguza mume ama kuchukua simu ya mume bila taarifa ni moja maradhi ambayo yanakuwa yanatutatiza sana, na ndoa nyingi zinakuwa zinaharibika kutokana na vitu hivi.
Kwenye simu. Naam,
Asilimia kubwa nadhani tukiangalia, Sheikh utaungana nami, hizi ndo ambazo zinaharibu ndoa zetu nyingi.
zinavunja ndoa.
Dawa ni nini, Sheikh?
Dawa zipo nyingi, lakini miongoni mwa dawa ni kuchukua maneno ya sahaba ambaye baadhi ya watu huwa wanayanasibisha maneno haya na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini si maneno ya Mtume.
Naam.
Neno lenyewe hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni nyinyi wenyewe kabla hamkuhesabiwa. Kwa maana ya kwamba leo kipindi unafanya ujasusi kwa mtu, kwa nini usijifanyie ujasusi wewe mwenyewe?
Tayib.
Kwa hiyo ni gonjwa ambalo tujitambue. Jambo hili maana yake dawa yake jichunguze wewe mwenyewe, wala usimchunguze mtu. Lakini dawa ya pili, tunarudi kwenye lile gonjwa lililopita, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi.
Naam.
Uislamu mzuri wa mtu ni kuachana na mambo yasiyomuhusu, kwa maana ya kwamba utapochunguza kwenye jambo lisilokuhusu, maana yake utakutana na mambo usiyoyaridhia. Kwa hiyo achana na suala kama hili. Lakini dawa ya tatu, kukumbuka kila mtu na kaburi lake. Hamna kaburi la kuzikwa Sheikh Mungia na Saidi Salim. Kila mtu atakuwa na kaburi lake. Kwa hiyo maana yake simamia yale yako ambayo utakuja kuulizwa na Allahu Tabaraka wa Taala, wala hutoulizwa kuhusiana na la mtu mwingine.
Tayib. Wa taala.
Kwa hiyo lazima mtu achukue namna hiyo. Lakini jambo jingine, mtu atumie muda wake kwa ajili ya kufanya mambo mazuri yeye na familia yake ili aweze kunufaika. Nikimaliza maneno yangu, Imam Malik rahimahullah anasema ya kwamba adraktu aqwaman laysa lahum uyub, nimekutana na watu mimi katika zama zangu, watu ambao hawakuwa wao na aibu. Falamma takallamu fi uyubi nnas sara lahum uyub, baada ya watu hao kuwa wanazungumzia aibu za watu, yani huyu mtu kila siku anahangaika kupekua mambo ya watu, azungumzie aibu za watu, ikaja ikabainika kwao nini? Aibu zao. Kwa maana duniani hakuna mtu ambaye hana dosari, duniani hakuna mtu ambaye hana aibu. Maana yake jifanyie ujasusi wewe mwenyewe. Lakini anasema wa adraktu aqwaman lahum uyub, na nimekutana na watu ambao wana dosari nyingi. Falamma sakatu an uyubi nnasi, pindi ambapo walinyamaza wakaachana na mambo ya aibu kwa watu, Nasu nnasa uyubahum, watu nao wakawa wamesahau na wameachana na zile dosari zao. Kwa hiyo maana ya maneno haya ni nini, Sheikh Mungia? Ni kwamba duniani hakuna mkamilifu.
Twaib.
Muda ambao tunatumia kumchunguza fulani tubaini madhaifu yake, lau kama tutautumia kujichunguza sisi wenyewe tutafanikiwa kuliko kuharibikiwa kwa kumchunguza mtu fulani. Kwa hiyo nifunge maneno kwa kusema ujasusi haufai katika Uislamu.
Labda Sheikh, kwa kumalizia neno lako make hapa lazima nimalizie na neno tukilenga zaidi hawa wanandoa.
Ndio. Katika simu, naam.
Naam, una nini wakifanya wanandoa zaidi? Nataka hapa.
Katika simu mimi niseme wanandoa sote ni wanandoa, tumche Allahu tabaraka wa taala.
Naam.
Nikisema tumche Allahu tabaraka wa taala, anayeficha simu yake kwa muda mwingi amche Allah, kwa maana ya kwamba simu isiwe sababu ya kuvunja ndoa. Inawezekana kwa unaficha una mambo yako, sio mambo mabaya ya uzinifu na kadhalika, lakini unamuweka kwenye hali mbaya mkeo ambaye au mumeo ambaye unamfichia hii simu.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuwe makini, simu zitavunja ndoa nyingi na zishavunja ndoa nyingi, lakini pia tuache kupekuana. Yaani huyu anayeficha awe na ikhlasi, awe na takwa, muogope Allah, na huyu anayetaka kupekua akumbuke kuacha kupekuana.
Shukrani.
Uislamu unaambiwa wala tajassasu. Naam Sheikh.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, tuache kupekuana. Kufuatilia ama kuchunguza mambo ya watu ni gonjwa ambalo leo tumelizungumzia katika nukta 40 za maradhi ya moyo, ikiwa leo ni sehemu yetu ya 13. Nikushukuru kuungana nasi, endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa Masjid Mtoro. Mwenzangu nyuma ya kamera ni Jafari Chings, msimamizi wa haya ni Abedi Mbonda. Kutoka studio hizi za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam, mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfiki.